Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie mheshimiwa. Hujambo? Natumai umzima, ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa uchambuzi na uchanganuzi wa siasa katika taifa letu la Kenya. Katika uchaguzi uliopita mwaka 2022, William Ruto alifanikiwa kuchaguliwa kama rais na anaendelea kuyatekeleza majukumu yake kama rais akiwa ikulu ya Kenya. Lakini sasa hivi ikiwa kuna mwanasiasa, ikiwa kuna kiongozi ambaye anajuta zaidi sasa hivi sio mwingine ila tu ni Rais William Ruto. Kivipi? Makali yamemzidi akiwa ikulu, haswa katika sekta ama uwanja wa kisiasa, huku wote wakimtoroka na kuondoka chama cha UDA mara moja. Na katika kanda hii nitakueleza watu wote ambao sasa hivi wameng'atuka mamlakani, wengine kutoka Mlima Kenya, na hii inamaanisha nini haswa katika uchaguzi ujao wa 2027. Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Lakini kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe, naomba tu ukaweze kusubscribe na uwashe kengele ili kuendelea kupata taarifa zote kemkem kila wakati pindi tu tunapoziweka katika mtandao wetu wa Omokenya TV. Sasa iko hivi, ni siku mbili zimepita tu tuliona gavana wa kaunti ya Murang'a Irungu Kang'ata akiondoka katika chama cha UDA na kutoa ahadi kwamba atatumia chama tofauti haswa katika uchaguzi ujao wa 2027 kwa kile ambacho alichokidai ni usaliti mkubwa na kutoelewana, haswa kufanya miradi ya maendeleo ambayo inafanikisha shughuli ama kufaidisha wananchi. Akaona kuna ahadi nyingi ambazo hutolewa katika chama cha UDA, akasalimu amri, akasema ya kwamba haiwezekani katika uchaguzi ujao atatumia chama kingine tofauti. Unajua Rais William Ruto alikuwa anampenda sana Irungu Kang'ata, huku akisema huyu Irungu Kang'ata ni mwanasiasa ambaye ni mzuri. Huyu Irungu wa mabarua ni mwanasiasa anasimamia ukweli halisi wa mambo. Nikukumbusha hayo.
Huyu Kang'ata wa barua ni mtu roho safi, anacheka throughout, hata ukimtukana anacheka tu, anakuangalia, na ni mtu anapenda ukweli. Lakini huyu muungwana wakati aliona hapa lazima kuna ukweli, akasema wacha niandike barua. Hiyo barua ikamletea matatizo, lakini that is the test of a leader.
Lakini sasa hivi amemuondokea chama cha UDA. Kwa hivyo Ruto anajuta. Namba 2, nani ameondoka? Mbunge wa eneo bunge wa wakilishi la Kandara, Chege Njuguna, naye ameondoka katika chama cha UDA, huku naye akisema ya kwamba wanamheshimu Rais William Ruto kama amri jeshi mkuu, lakini haimaanishi wanamuogopa. Kumaanisha eneo bunge hili liko katika kaunti ya Murang'a sasa hivi. Sijui kama Murang'a imeamua hawa watu wa mlima ni kama wataondoka wote kufanya siasa mbadala ama kando na chama cha UDA. Mwingine kutoka eneo la Mlima Kenya anaitwa Purity Ngirici. Huyu alikuwa ameteuliwa na serikali ya Rais William Ruto kuwa mkurugenzi na mwenyekiti wa bodi ingine ya kuzalisha sijui mbegu. Akasalimu amri, akasema ya kwamba watu wote wa eneo la Mlima Kenya wanaimba one term, na yeye amejiunga kwa slogan hiyo ya one term pasipokumbuka cheo ambacho anashikilia kuwa mkurugenzi, kuwa mwenyekiti wa bodi ya kuzalisha mbegu. Akasema hayo yakae kando, naye ameingia katika mrengo wa one term. Baada ya kusema hivyo, tuliona barua ikiachiliwa kutoka serikali ya Rais William Ruto kupitia Wizara ya Hazina Kuu ya John Mbadi kwamba wamemsimamisha kazi rasmi. Hata hivyo hakuwa interested na hiyo kazi kwa sababu amechoshwa na chama cha UDA, ndio maana akasema ya kwamba lazima ang'atuke katika chama cha UDA. Na mwingine anaitwa Millicent Omanga, naye uwepo wa Dr. Fred Matiang'i kuwania kiti cha urais, uwepo wa aliyekuwa naibu rais humu nchini ambaye anaitwa Rigathi Gachagua, naye akasema ataingia pale na tayari yeye ameingia DCP. Hawa wengine akina Purity Ngirici, Chege, Irungu Kang'ata, mmekaribishwa, ingia DCP kwa sababu ya yale ambayo yanaendelea haswa katika eneo la Mlima Kenya. Sasa katika kanda hii nataka tuchanganue kwa undani kwa nini wamehama UDA ama kwa nini wamejiondoa katika chama tawala cha UDA. Point number 1 ni kwa sababu ya uwepo wa Rigathi Gachagua katika siasa za Mlima Kenya. Sasa hivi tunapoenda hewani, Rigathi Gachagua yuko na usemi mkubwa wa kisiasa katika eneo la Mlima Kenya. Yeyote ambaye anaenda kusimama kiti akitumia chama cha UDA kuchaguliwa itakuwa ngumu, kwa sababu DCP chini ya uongozi wa Rigathi Gachagua wameanzisha mchakato wa kusema ya kwamba fagilia wasaliti wote Mlima Kenya. Ndio maana wengine wamepoteza umaarufu wao. Akina Kimani Ichung'wah, Rigathi Gachagua amekuwa akimvamia na kumrusha makombora kila wakati akisema yeye ni msaliti, na wale wote ambao waliweza kushirikishwa kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani wote watafagiliwa 2027 kulingana na yale matamshi ambayo Rigathi Gachagua anayoyatoa. Kwa hivyo wengi wameanza kuhama chama cha UDA waingie DCP ama chama chochote cha kisiasa katika eneo la Mlima Kenya, ila tu hawataki kuona wheelbarrow kama njia moja ya kuchaguliwa in the next general elections 2027. Kama huyu Purity Ngirici alikuwa woman rep between 2017 and 2022, so she tried her best contesting for gubernatorial position Kirinyaga County 2022, lakini akapoteza kwa Anne Waiguru. Kwa hivyo akina Millicent Omanga anawania kiti cha woman rep Nairobi County kupitia chama cha DCP. Kwa hivyo waliona umaarufu wa chama cha UDA kumepotea kidogo ikilinganishwa na vile hali ilivyo. Kwa hivyo hawa wamehama ili waweze kuchaguliwa in the next general elections 2027, jambo ambalo limeweza kuleta taharuki kubwa hasa katika chama cha UDA, chama ambacho ni tawala. Na niliona hata Rais William Ruto akisema ya kwamba Mlima Kenya ameachia tu Mungu, kwa sababu inaonekana Mlima Kenya ishahama. Ni kwa sababu ya uwepo wa Rigathi Gachagua, ni kwa sababu ya uwepo wa aliyekuwa rais katika taifa la Kenya, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, ambaye anasema katika uchaguzi ujao yule ambaye anatazamia atabadilisha taifa la Kenya sio mwingine ila tu ni Dr. Fred Matiang'i ambaye ni deputy party leader katika chama cha Jubilee. Na hawa watu wote wakielewana wapendekeze mtu mmoja ili kupambana na Rais William Ruto kisheria katika uchaguzi ujao wa 2027. Lakini kila mtu akijitokeza, Ruto atashinda asubuhi na mapema. Kwa hivyo waelewane, mmoja tu apendekezwe, mmoja tu, na mwingine awe mgombea mwenza katika kiti cha urais, wakutane na Rais William Ruto na mgombea mwenza wake. Hatujui kama ni Kindiki, hatujui ni nani, hatakuwa kama ni Gladys Wanga, vile inasemekana kwamba pressure imepandishwa kupitia chama cha ODM, wanataka kupewa nafasi ya kuwa mgombea mwenza, lakini haiwezekani kwa sababu ODM imezama, haina maarufu. Sifuna aliimaliza kwa sababu walijaribu kumuondoa katika kiti ambacho anashikilia. What do you think? Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload a new video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content almost to other WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this a channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye, ladies and gentlemen.
Thank you for watching. Adios.